Yatupasayo kuyafanya, ili tuweze kuishi katika utukufu wake Mungu wetu na Baba yetu aliyotuwekea na kutukusudia. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, twajitiisha sasa kwenye mikono yako mitakatifu, kwenye mbawa zako, kwa uweza wako Baba, tunakaa sasa maguuni pako patakatifu pako Bwana, ukatulishe. Asante kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Naomba neema yako iwe juu ya kila mmoja na usikivu, ili Bwana unaposema mioyo yetu ikapate kupokea, kuelewa, kushika na hata kuachilia kwenye kutendea kazi. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Uaminifu wako siku zote umekuwa ngao ya maisha yetu, na hata sasa ni ngao yetu. Twajiweka wakfu sasa mikononi mwako katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee ambayo ametujalia siku ya leo na mchana huu tumeweza kukaa tena nyumbani kwake. Ni neema ya pekee na ya ajabu ambayo Bwana ametujalia. Ninakushukuru Bwana wangu Yesu Kristo kwa sababu ni nafasi ya pekee, nitaiita ni ya upendeleo, japo ulisema huna upendeleo, lakini sisi ni wakina nani basi? Ni upendeleo. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Yesu. Asante Mwokozi, asante Roho Mtakatifu. Simama kwenye nafasi yako ukatusikizishe sasa yatokayo kwenye kibao cha moyo wa Baba yetu, tukayajue mapenzi yake, tukayatimize, tukiyatenda kila itwapo leo, ili jina lako Baba likatukuzwe kwenye maisha yetu. Asante, asante. Amen. Tunaendelea na somo letu, somo ama kichwa, mimi natembea tu na lile neno la semina. Neno letu la semina ni mamlaka iliyo ndani ya tamko. Tunatafuta mamlaka ya Mungu inayotenda kazi ndani ya tamko. Lakini ili tuweze kujua hiyo mamlaka inavyotenda kazi, tutajifunza. Sasa naingia darasani tuweze kujifunza. Ni vizuri tukajua hiyo mamlaka tunayotaka kuingia ndani yake, uweza wake ni wa namna gani na inatendaje kazi, nidhamu yake ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Utaandika kazi ya mamlaka ndani ya tamko. Kazi ya mamlaka ndani ya tamko. Tunasema kuna mamlaka ndani ya tamko. Hiyo mamlaka inakaa ndani ya tamko ikifanya nini huko? Ikitafuta nini? Kazi yake ni nini? Kusudi lake ni nini? Na kwa nini ikae hapo? Ni kwa sababu ina kazi ya kufanya. Wakati Mungu akiwa anaumba, tunafahamu kwamba alitamka na ikawa. Kitu gani kilikuwa kinafanya kazi ile ambaye alitamka, alichotamka yeye Hata ndio ikawa na kitu kikaonekana. Tunaona ni mamlaka iliyokuwa ikitenda kazi, ambaye mamlaka ni nguvu ya ulimi. Mamlaka ni nguvu ya ulimi itokayo. Mamlaka ni nguvu ya ulimi itokayo kwenye kilindi cha moyo wa mtu. Tunaposema mamlaka ni nguvu, nguvu ya ulimi, ndio maana mtu anaweza akatamka neno kwako na ikawa. Kitakachojalisha hapo hata lile neno liweze kufanya kazi, yani litokee ama litimie, neno hilo limetoka wapi? Kama neno limetoka kwenye kilindi cha moyo wa mtu huyo, hilo neno lazima litafanyika, lazima litakuwa. Hii kwa lugha ya rohoni, kwa upande wa ufalme wa shetani, huo ni uchawi wa matamshi kupitia kinywa. Wale wanayakwao wanafanya hivyo, lakini sisi ndio unakuta watu wakienda kwa mganga, ndio nije niseme sisi wakienda kwa mganga ama sijui kwa mchawi huko, anataka kumfanyia mtu kitu, ni matamshi yatatumika, lakini matamshi yale ili yaweze kufanya kitu ndio inategemea anatoka wapi. Sasa mtu aliye na shida yake akaenda kwa mganga, sijui mchawi, sijui mganga huko kwa hao watu, akifika pale, kilichoko kwenye kilindi cha moyo wake ni uchungu, ni wivu, ni maumivu, ni upendo. Labda ni mume wake anampenda na mume wake na mwanamke nje hivyo. Sasa kilichoko ndani ya moyo wa mama huyu ndo akaenda huko sasa, ni upendo anaompenda nao, ule upendo ukazalisha uchungu ndani yake. Sasa hivyo vitu vinakuwa vimekaa kwenye kilindi cha moyo, wanaishi pamoja, na hiyo ndio kile kinachotokea kwamba inaweza huyu anaenda kwa mganga, lakini mwingine kinatokea kwamba wanalala kitandani, yeye jicho lake liko hivi, anamtazama mwenzake, anakoroma, ametoka huko kwenye mambo yake, yeye anamtazama. Anapomtazama moyo unazungumza, moyo unazungumza yale yaliyoko kwenye kilindi cha moyo, na kile kinachomsukuma mtu ndio anamtazama. Anafika mahali anaanza kuingia kwenye kufanya jambo katika mawazo. Kwa hiyo mawazo inahama kutoka kwenye moyo kilindi, inahamia hapa kwenye ufahamu wake. Atawaza, atapelekea mawazo atakayokuwa anawaza. Sasa hii amerudi saa 8 usiku, siku nyingine huyu kuna siku hatarudi tena. Alafu mimi aibu nitaipeleka wapi? Mimi siwezi kukubali na tumkose wote. Atainuka, ataenda jikoni, atachukua kisu. Hiyo kilichomdunga yule mwanamume ni kilichoko kwenye kilindi cha moyo, sio yule mwanamke. Kilichohifadhiwa kule ndio kinafanya hiyo kazi. Sababu mtu huyu alifika mahali akasema na tumkose wote. Kwa hiyo huyu mtu hayuko kwenye moyo wake tena. Kilichoko kwenye moyo wake ni ule upendo uliochanganyikana na uchungu ukageuka ukawa sumu. Sasa sumu ndio hiyo anaenda kuitimiza sasa. Kwa hiyo anaenda kutoa majibu ya kilichoko kwenye moyo. Kama ni mwanamume ndio anamuona, vyovyote vile atakavyokuwa, lakini tunasikia habari na mambo. Kama hata mdunga kisu anasema kesho naenda kwa mganga. Si hiyo kazi hiyo cheo alichonacho.
ndio kinamfanya ananitesa mimi hapa ndani ya nyumba, ataikosa hiyo kazi bila kujali ana watoto. Sio kwamba yeye atakosa kazi. Uchungu ulioko ndani yake juu ya yule mwanamke mwingine ndio unazungumza na kuact na kutendea kazi. Sasa hiyo upande wa pili wa kuwazia kwamba sasa ikiwa hivyo hao watoto inakuwaje? Watoto tunawapeleka international school, sijui ndio mnasema English medium huko. Mimi ndio mama wa nyumbani, sina kazi, itakuwaje? Ndio maana nasema kinachochukua hatua sio yule mtu, kwa sababu kama ni yule mtu angeyawaza hayo, lakini kwa sababu yanakuwa hayapo, kwa sababu sio yeye. Sasa kilichoko ndani ya kibao cha moyo ndio kinafanya kazi. Kikiwa kinakuwa engaged, yani kinaingizwa kwenye utendaji na pepo. Manake sasa huwa tunazungumza upande wa pili, ndio mauaji yanafanyika, ndio hiki na kile kinafanyika. Dada mmoja alikuwa na rafiki yake, hao watu wa duniani wana maboyfriend na girlfriend. Akaenda yule kijana, msichana alimpenda sana sana sana, na kijana alimpenda, lakini kijana kwa uzuri wake akachukuliwa na wasichana wengine. Yule dada, hichi ninachosema na wewe kikawa kinatafuna ndani yake, na yule bwana kaaji tena kwake. Wakati kumeshajaa kule ndani, akafikiri hivyo, akawaza, akaenda akanunua petroli, kaleta ndani ya nyumba, chumba chake kaweka. Akampigia yule bwana simu, sio watu wanaoishi pamoja, akampigia simu akamuomba aje, kuna dharura, nilitamani kuongea na wewe, nafahamu ndio sasa hivi unaenda hivyo, lakini nahitaji kuongea na wewe. Akatumia maneno ya kumbembeleza. Yule kijana akasema nakuja. Kijana akachukua pikipiki, kumbe anakimbilia kifo. Wacha kuchukua pikipiki huyo. Kaifika akamkaribisha ndani. Alipomkaribisha, wakati ameshampigia anasema anakuja, alitoa ile dumu ya mafuta kule chumbani, kaiweka hapo pembeni. Hizi nyumba za kupanga hizi, sijui chumba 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 chumba, kaweka hapo pembeni mahali karibu na mlangoni kwake na kibiriti chake. Yule kijana yuko ndani. Za siku nzuri, nashukuru Bwana amekuja, afadhali na hivi nakuja. Akatoka, aliwasha ile kibiriti nini mafuta, kaondoka. Watu yule kijana alikufa. Sasa sio yule dada alifanya hayo, ule upendo ulichanganyikana na uchungu, na kwa sababu sasa upendo ni wa Mungu, lakini upendo ule ulikuwa umebeba sura nyingine. Tumesema habari ya upendo wa mke na mume ni upendo uliobeba sura nyingine ya Mungu. Mke kumpenda mume, mume kumpenda mke ni halali yao. Huyo amekuwa na upendo na kijana, lakini sasa amemkosa. Kwa hiyo plus uchungu, hizo ni roho mbili zilikuwa zimekaa ndani ya yule dada, ndani yake. Kwa hiyo pepo alikuja kuinjinia na kumletea yale mawazo kwa kumnong'oneza. Kasema naye nini afanye, kamwelekeza, akamfundisha. Alipotengeneza ile strategy ikakamilika, pepo aliondoka zake. Walibaki wale ambao wanakaa ndani ile roho ya uchungu na ule upendo unaoambatana na zinaa. Roho mbili chafu kutoka kuzimu. Na pepo alipata nafasi ya kuja kuinjinia kwa sababu wenzake wanakaa ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wakamuinjinia yule kijana. By the time anakuja kuzima moto, kijana amesha hivyo, ameungua, ameisha na akafa. Sasa tunapozungumza mamlaka ndani ya tamko, sio kitu cha kufanya mzaha. Ndio maana nikasema nataka niingie darasani, nisihubiri, tufundishane ili tuweze kujua tunapovuka kesho tunawezaje kuishi na hiyo mamlaka inayotenda kazi ndani ya tamko lililokwisha kutamkwa. Kwa hiyo ikawa hivyo na ikawa vile na vile kwa wengine wengi ambayo Hiyo hali ilitokea kwa namna hii. Tamko la Mungu, alitoa tamko lake katika Mwanzo sura ya kwanza. Anasema hapo mwanzo, mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Nilipokuwa nasema nikitoa mifano, nimesema habari za roho kutoka upande wa pili wa shetani zikikaa ndani ya mtu na kusababisha kuzaliwa kwa kitu, kuzaliwa kwa mauaji, ni roho. Na hapa tunamuona Roho wa Mungu akiwa ametulia juu ya vilindi vya maji, uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Na akasema iwe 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 mpaka huku, mpaka na hivyo mistari mingi amesema iwe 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 iwe, ikawa. Lakini hiyo iwe ilikuwaje ikawa? Hiyo mamlaka tunasema habari zake ni mamlaka ambayo inakaa kwenye kilindi cha moyo wa Mungu, ambapo kwenye kilindi chake ndio kimebeba uumbaji, kimebeba hiyo iwe. Kwa hiyo anapotamka, anatamka kilichoko ndani yake. Kile kilicho ndani yake ndio anakitamka. Kwa wale wa darasani tulijifunza kwenye somo lile la kwanza la certificate, nyakati zile saba kwenye nyakati ya kwanza inayoonyesha uumbaji wa Mungu ulivyofanyika. Lile wazo lilipokuja kuwa mpango, likawa limebeba kusudi lake, kwa sababu alikuwa na kusudi. Lakini alifanyeje ili liweze kuwa kile ambacho amekikusudia yeye? Wazo ikawepo na mpango ukawepo ili kutimiza kusudi ambalo lilikuwa kwenye kilindi cha moyo wake Mungu baada ya shetani anguko lake. Kwa hiyo ili kile ambacho amekikusudia yeye kiweze kutimilika, lazima kiwe kimekaa ndani ya kibao cha moyo wake. Na hapa nasema kwa sababu kuna kitu nataka tukiangalie kwa upande wetu sisi kanisa. Swali la kujiuliza ni hili: hivi huyu Yesu ninayemsema kwamba na kumtaja kwamba ameniokoa, na mimi nasema nimeokolewa na yeye, anakaa kwenye kilindi cha moyo wangu? Anapatikana hapo ama hapatikani? Kwa sababu kama hapatikani hapo, hakuna kitu utaweza kufanya kwa ajili yake kikawa. Kwa sababu yeye aliye kwenye kilindi cha moyo wako ndiye mtendaji mkuu. Nimetoa mfano wa yule wa uchungu ukiambatana na upendo. Ni wale ndio wamekaa, zile ni roho zimekaa ndani ya mtu, na hao ndio watendaji. Sasa tunapotaka kwenda kuishi tukiwa kwenye mamlaka ama kuyaishi matamshi yake ama tamko lake, kwa maana tamko lake Kristo Yesu ambalo amelitamka pale akiwa msalabani libebe uhai, uhalisia wa imekwisha, yani uhalisia wa hilo neno ndio linatakiwa litende kazi ndani yangu, na ili liweze kutenda kazi ndani yangu, huyo aliyesababisha ikaisha ndo anatakiwa akae ndani yangu. Akikaa ndani yangu itakuwa imeisha kweli. Asipokaa ndani yangu, niko hapa kukutangazia haijaisha bado.
Kwa sababu si kwa sababu amesema imekwisha, ni kwa sababu mimi nimeipokea hiyo na kuifanya iwe sehemu ya mimi na kuifanya iwe sehemu ya maisha yangu, ndipo uhalisia wa imekwisha utaonekana. Uhalisia wa imekwisha utaonekana. Mungu alitamka tu na ikawa. Alitoa neno ikawa. Ikawa kwa sababu kuna aliyekuwa anatengeneza, kuna aliyekuwa anasababisha, kuna aliyekuwa anafanya iwe. Tamko limetoka likazalisha uhalisia wa kuonekana kwa kitu. Na kanisa la Kristo, tamko linapotoka kwenye kinywa chako, lazima tamko hilo lizalishe uhalisia wa kitu kinachokwenda kuonekana kwenye maisha yako, na si propaganda. Maneno ya kusema nimeokoka, hayo nitasema yamepitwa na wakati. Sasa hivi hata kule kwenye baa wanasemaga wameokoka, na chupa ya bia ikiwa iko mezani. Kila mahali ukienda watu wameokoka. Sasa hivi hajulikani aliyeokoka ni nani. Kitu gani kitafanya ajulikane nani ameokoka? Uhalisia wa kile ambacho kinakaa ndani yangu, hicho ndio kitakachosababisha kutambulika ya kwamba mimi ni mali ya Kristo, na si kwa sababu nimeonekana kanisani. Hapana. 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 Si dhambi kuwepo kwenye kanisa ama ndani ya kanisa, kwa sababu neema ya Mungu bado iko na kazi ya Mungu bado inafanyika, na ndio maana hata leo bado tumekaa tujifunze, kwa sababu wakati tunapoendelea ndivyo ambavyo Bwana anaendelea akitufungua hatua hadi hatua. Lakini swali, yale alinifungua nayo mwaka jana aliponifundisha, nilishayatendea kazi. Somo la pili ametufundisha mwalimu, nimeshayatendea kazi. Na kama nimeshayatendea kazi, kwa nini bado nafanana na yule wa mwaka jana? Ninafanana kwa sababu sijayatendea kazi. Kama ningekuwa nimeshatendea kazi, sasa ni mimi niko sawa sawa ama ndio nini? Mimi natakiwa kumaliza kufundisha saa ngapi? Nikafikiri nimepitisha, nilipoona pale ni dakika 20, nimepitisha sana. Kwa hiyo kama kile ambacho kilichokuwa kimetakiwa mimi kukifanya baada ya, unajua, ngojeni niwaambie kitu kimoja. Wokovu ni mwendo. Wokovu umebeba hatua. Hatua za mwendo wa kutembea. Na mwendo wa kutembea miguu yake ni neno. Kila neno linalokufikia, hizo ndio hatua. Na kama kila neno linaponifikia halinitoi kwenye hatua hiyo, ina maana nimestuck mahali, nimekwama. Kama yale niliyotakiwa kuyatendea kazi tokea mwaka juzi nilipookoka mpaka leo bado nafanana na yule wa mwaka juzi. Tena mbaya zaidi, nafanana na yule ambaye alikuwa hajaokoka bado. Kwa maana na zile tabia za kabla sijaokoka bado zinaishi ndani yake. Yaani zinaishi kwamba mimi ni makao yao. Kama mimi bado ni makao wa hayo, kuna kazi ya kufanyika ndani yangu ili kuweza kuruhusu hiyo mamlaka ndani ya tamko iweze kufanya kazi.
Sasa hivi tunajua kabisa sura inabadilika. Kama tulitembea tukiishi kwa namna hiyo, magamba yale yanavuliwa sasa. Uhalisia unatakiwa. Na sio kwamba ni Mungu anatafuta uhalisia. Shetani ndio anautaka uhalisia, kwa sababu ana ajenda na wale wanaoishi katika uhalisia, aweze kuwafuata, aweze kuwaangusha na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa kile kinachokaa kwenye kilindi cha moyo wangu ndiyo mamlaka inayotoka, kwa sababu nguvu ya utendaji inatokana ama inasukumwa na kile kilichoko kwenye moyo wangu. Mungu kilichomsukuma hata akamrejelea mwanadamu, sawa, tulikuwa na pumzi yake, lakini kusudi lake, dhamirio lake, makusudi yake aliyokuwa ameyadhamiria ndio ilikuwa imebeba kusudi, ndio ilimsukuma kwamba hapana, yule ameharibu, alafu amekuja kuwaharibu hawa, hawa nitawapigania warejee, ambaye ni mwanadamu sasa. Ndio akaturudisha kwa njia hiyo ya wokovu. Lakini tamko la Mungu alilosema iwe na ikawa, kila kitu kilichofanyika kwa tamko lake Mungu lilifanyika, na kila kitu kinachofanyika kwa tamko langu kulingana na kilichoko ndani ya kibao cha moyo wangu kinatakiwa kibebe udhihirisho wake. Sio pale pa kutamka na kutokutendeka. Sasa siko hapa kusema kila kitu kisema lazima kiwe, kila kitu kisema lazima kuwe. Nazungumza habari ya maisha yetu sisi kama watu tuliookoka. Shetani amepata nafasi kubwa sana, kubwa sana ya kutugandamiza kiasi ambacho nguvu ya tamko haipo tena kwetu. Haipo, kwa sababu tumeachwa watupu ndani. Hakuna kitu ambacho kinaweza kusimama unasema hapana bwana, shetani hii huondoki naye, huyu huendi naye, mtu nafsi hii huondoki naye, huendi naye kuzimu. Niliwapata mimi ushuhuda, ni darasani niliwapo ushuhuda. Yule kijana alikuwa anaturingishia na pikipiki yake, anafika hapo mbele kwamba amejigonga kwenye gari. Nilisimama nikasema, shetani huondoki na huyu mtu. Nikamwambia Mungu, nina appeal, ninaomba kukata rufaa kwa ajili ya uhai wake. Kitu gani kilifanya niseme hivi? Moyoni mwangu nilijua anaenda wapi. Nikasema haiwezekani, kwa nini aende huko? Nikasimama mahali palipobomoka kwa mtu si wala simjui, hata kesho ningekutana naye mimi simjui, labda siku ya mwisho kule mbinguni nitamjua, lakini simjui. Kilichoko ndani ya moyo wako ndio mamlaka ya tamko linalokaa kwenye kupita kwenye ulimi. Kwa hiyo kile kilichoko ndani ya moyo wako ndio kinaweza kusimamisha wewe. Mchawi anakuja anasimama, hasemi, lakini kuna kitu ndani yake, anakutazama tu, alafu na wewe unafanyika mambo fulani fulani. Hasemi, lakini mamlaka iko ndani yake, na hiyo mamlaka ndio inayokufanya wewe ama mtu anaharibika. Hapigi kelele na hahitaji vurugu. Na hivyo ndio wana wa Mungu tunatakiwa kuwa. Wana wa Mungu tunatakiwa kuruhusu ile mamlaka ya Mungu ikae ndani yetu, kwenye kibao cha moyo iandikwe hapo, iwe makao yake, iwe sehemu yake, ikae na itulie hapo, ikiwa inasubiri utendaji. Sasa hapa siko hapa kusema kwamba tusifunge wala tusiombe. Sio kwamba kuna kitu wanaita wazungu management by crisis, kufanya kitu katika dharura inapokuwa imetokea. Hilo ndio kanisa leo, kwa sababu kwenye kilindi cha moyo hakuna kitu. Kwa hiyo unangoja kitokee ndio uende ukafunge na kuomba. Siko hapa kusema tusifunge na kuomba. Niko hapa kusema kwamba tunaweza tukazuia mambo fulani fulani kwenye maisha yetu, kwenye utumishi wetu na kwa watu, tutakaporuhusu yeye kukaa ndani. Unatoa tamko, lakini tamko linakwenda, sababu unapoachia lile tamko unaiachilia ile roho iliyo ndani yako, mamlaka inaenda na